Tibulia vumbi jamani. Ka. Hivi kwani uone lakini si ungeniambia hata nikupishe. Yaani niko hapa kwa unanitibulia vumbi.
Hapana bosi, nimeshamaliza.
Ah, ndo umemaliza?
Eh.
Kwa hiyo
naomba changu niondoke.
Chako?
Nimefanya kazi bosi.
Sawa, usijali, ngoja. Ah, kweli. Chukua. Ah, nenda.
Yaani kazi yote nimechukua kokoto kule kuzileta hapa tokea asubuhi mpaka muda shilingi 100 bosi kweli?
Hebu kwanza Usinipigie kelele kwanza, maana watu kama nyie mnastahili shilingi 100. Sijui yani, sijui una hadhi gani yani, labda nikupe sijui laki, sijui 20,000, sijui 50,000. Ndio unachostahili. Yaani mi naona ndio unachostahili. Usinipigie kelele, hebu. Nenda.
Hivi kwa nini lakini watu wenye hela wote wanakuwa na roho mbaya kama hivi? Kumbuka nimetumia nguvu zangu, nimechukua kokoto pale kuzileta hapa. Umeniambia umeniahidi mwenyewe utanipa hela mzuri, mwisho wa siku unakuja unipa shilingi 100 kweli dadangu?
Kwa hiyo unanifundisha kazi au?
Sawa.
Ehe.
Mimi naondoka, ila Mungu atakulipa zaidi. Asante sana dadangu.
Haya.
Ila Mungu ndo atakulipa yote haya.
Nenda bwana we, nenda. Mungu Mungu. Kwa ndo unamjua Mungu sana au? Usinipigie kelele. Mungu Mungu. Eh.